My main YouTube nimepoziwa kupost, but I have new channel.
For 14 days.
Yeah, I have new channel. Mnisupport huko sasa ndio naweka content yangu. Hiyo ingine ikituramba, to give up, tunang'ang'ana tu nayo kuinua hii ingine.
Sure.
Juu the end of the day tunahitaji, lakini YouTube hao wakisema no, who am I to say yes?
Hai watu wangu, mko ajeni? Aki guys, I feel for Dem wa Facebook yani. Acheni niwaambie, niliwaambia ile channel ingine ya Dem wa Facebook apostingi. Kumbe yeye wale walimfanyia ile kitu. Wacheni niwaambie, kugrow YouTube channel ufike hata 1K, only 1000 subscribers sio rahisi. Alafu unaona mtu anakuja anaanza kucheza tu na nini na vitu zako. Kumaanisha vile Dem wa Facebook alikuwa anafanya hiyo weekly show, nini yake ilikuwa imeshaenda kitambo juu hakuwa na post for 3 good months mpaka sahii hajapost. Na umesikia vile amesema. Manzi, twendeni tumsupport kwa hiyo channel ingine, lakini I've come to realize adui wa mwanamke ni mwanamke. Na Trudy, wacha nikwambie mahali huko. Vile unafanyia Dem wa Facebook sio vizuri. Wacha nikwambie, leo ni Dem wa Facebook, halafu kesho ni wewe. Yaani unafanya video back to back, back to back. Ni kama unasherehekea tu downfall ya Dem wa Facebook. Trudy, watu hawafanyangi hivyo. Imagine mtu ajuangi ya kesho. Dem wa Facebook amekusaidia nani Trudy? Don't be like that. Ebu jieke kwa viatu zake saa hii. Guys, let's go and support hiyo channel ingine ya Dem wa Facebook. Ni ngumu kuelewa. Hakuna mtu mwenye anajua nini ili happen between Dem wa Facebook na Oga Obinna. Something might be wrong somewhere, but we never know. Mambo ya watu ni ngumu sana kuingililia. But nimefeel vibaya, lakini nimefeel Dem wa Facebook vile alikuwa anaelezea channel yake, vile ilifanya. Najua mi nilikuwa nafikiria, lakini alichanuka akaanza ingine. Alichanuka akaanza ingine. Hiyo channel ndio amejulikana nayo ile mzee. Alafu ikuje tu ifanyiwe hivyo. But we thank God kwa sababu iko, lakini hawezi post. So guys, inakuanga ngumu sana, ni ngumu sana. Hata mimi ningemshauri hata aanzie pia ingine. Unajua saa hii Dem wa Facebook ni celeb. Anaweza anzisha tu ingine. Unajua YouTube unatakanga ukiwa na ma YouTube mingi mingi, ni kama tu TikTok account. Unaamkianga unapata imeenda. But watu waendelee tu na kucome up, at least wampee ma endorsement, watu wa kuuza mashamba, watu wa kuuza ma furnitures, ma traveling agencies, wa come through tu, at least wape Dem wa Facebook nini kazi, upate ako fixed kabisa. And again, nashukuru sana sana Dem wa Facebook, na I just want to thank God for this far he has taken our girl. Actually amemtoa mbali na mahali anampeleka ndio mbali. Na Dem wa Facebook, as much as she is still existing, let her not forget about the work that God has done to her. Si pia nyinyi mumeona ameinuliwa cha ukweli. Angalia huko back alikuwa anakaa aje, angalia huko back vile akina Mulamwah wamemtumia, akina nilikuwa naona tu Dem wa Facebook akifanya tu mavideo na watu, but people hawakuwa wanamuadvise. Actually hata at that time hakuwa na YouTube account, hakuwa ameanza channel ya YouTube. So watu walitaka tu kumtumia. And this is why guys, mimi mnaonanga sitakangi kufanya videos na watu. Ni either nikifanya, mimi nilifanya video kadhaa na Jackson 254 TV, nikaona hapana. Kaambia Jackson, fungua channel yako, inakuanga hivi na hivi. You know, this guy, he was ready kunishika mkono. Lakini pia mimi nikaona aanzishe channel yake na juu guys, wachani niwaambie, ukikuja kwangu mimi, I'll definitely tell you your talent.
Lakini unajua kuna mtu mwingine anaweza kuja aniambie, "Ai Ivano, mimi nataka unifundishe kunini kufanya YouTube." Nikuangalie hivyo nione hata uwezani na YouTube. Juu wewe unaingia kwa YouTube not because uko na passion, but unaingia kwa YouTube. But acha nisiongee mingi juu mtaanza kunichukia tu bure. Lakini mi natakanga kuambia mtu ukweli. Ni kama kuona mtu ameweka duka ya spare part. Alafu unajua like for me nakuanga na hardware. Alafu maybe mtu aone duka yangu, ai huyu anauzanga, huyu demsi anauzanga. Na mimi nitaweka duka ya hardware. Uende uweke duka ya hardware, hujaifanyia research, hata location mahali umeweka, hata kuna mtu mwenye, yani sijui kama mnanielewa, yani there are some factors to consider. Eh? Unaona, unataka kuweka saloon na maybe hata hujui kushuka, maybe that is not your passion. Kidogo kidogo si utafunga hiyo saloon, utaanza sasa ile kitu yenye unakuanga nayo kwa akili. Yani sijui kama mnanipata vizuri. Unaweza kuwa passion yako ni cereal, lakini unaona mtu mwingine pale kando, ai, anauzanga spare parts za motorbike, useme wa, na anauzanga, mimi sitaweka hiyo cereal. Mimi sasa nataka job ya spare part. My friend, utafunga hiyo job. First of all, unafaa ufanye research. Unafaa ujiulize hii kazi niko na enough capital? Hey, itani sustain? Where am I going to get this equipment? Yani vitu kama hizo. So guys, manzi, hata ukipika chakula, huwezi pika chakula alafu ukose kuweka chumvi, ukose kuweka sukari kwa chai, ukose kuweka spices maybe. Eh? Unaonanga vile mgeni akikuja, sijui kama mnanipata guys. Cheni niwapee example ingine. Unaonanga mjamzito, mtu mjamzito, si unaonanga wakati ambao anakaribia kuzaa, maybe amebakisha 3 months, anaanza kujipanga na tunguo, ananunua mababy show, ananunua nini, anaangalia ni hospitali gani yenye ataenda kuzalia, yani kujipanga. You have to prepare yourself before. Yani unakaa chini, unaenda unafanyiwa scan, unajiuliza ni manguo za kadem ama ni za kaboi utabuy, vitu kama hizo. So manzi, don't just do some things because others are doing. Don't celebrate while others are, yani don't celebrate others' downfall. The likes of Trudy. Trudy, wherever you are, you are supposed to go to Dem wa Facebook, umwambie, "Yes, Dem wa Facebook, nimekuharibia jina and I'm sorry, kindly find a place in your heart to forgive me." Right? So that is what we are supposed to be doing. Tuone mtu mwingine kama mtoto mwenzio, muoneo kama mtoto wako. Saa zingine tujivalishe viatu. Chukua kiatu ya huyo mtu uvae, usikie vile itakufinya. So manzi, mimi acheni nifike hapo. See you in the next video. Twende tu subscribe kwa channel ya Dem wa Facebook, ile ingine, ile mpya. Hiyo ingine iko na mashida na hajakuwa akipost. Let us give her some flowers while she's still alive. Bye bye guys.